Eh, chorea chorea. Alafu teenage pregnancy is not a crime and it's not a sin. Sawa? Hakuna mahali kwa Bible imeandikwa usishike mimba ukiwa mdogo. Hamko sure ni nyinyi ndo mnatenda dhambi. Chorea chorea.
Chorea chorea. Alafu we mtoto wa shule nikikukatia usiingie box, nitakupatia mimba na nikuache. Chorea chorea.
Alafu we mzazi usikazie mtoto sana, wacha mtoto afanye kile anataka, sawa? Chorea chorea.
Chorea chorea.
Eh, alafu kukuwa na mtoto si dhambi, bora ujimaintain na ukuwe good girl. Chorea chorea.
Usidanganywe na machipo upewe ball. Chorea chorea.
Kuwa kware.
Chorea chorea, hakuna boy mwenye anamwaganga fiti ka boy wa jaba. Chorea chorea.
Hello good people, karibuni sana guys. I hope mmeona hiyo video ya chorea chorea. Guys, kama hujapatana na these teenagers guys, hakuna kitu unajua, cause hawa watu wanajua hata kuliko wazazi wao.
Eh, alafu sister, huo mtu wako mwenye anaendanga round 7, mi kwa mtu wangu ni round 1 tukiwa jaba. Sawa, chorea chorea.
And these ladies and gentlemen, yani wanaenda kwa #ChoreaChorea, of which hata wa saizi sijaelewa vizuri sana chorea chorea ni kusema nini, but kulingana na wao, yani chorea chorea ni kama yani hiyo story we acha tu ifike hapo, cholea chorea, acha tu ifike hapo. So hawa watoto nimejaribu kufanya investigation cause venye wanaongea guys, hawa wanaonekana ni watu wa ghetto. Let me call them watoto cause you know they are so young. They are so young. Na kwanza cheni niwaambie kitu yenye inastua. Hawa watoto wote, hawa wasichana wote wamebeba, hakuna msichana mwenye hana mimba. Kila msichana amepachikwa mimba and they
Chorea.
Chorea chorea. Mi nakesha base usiku mzima alafu nikifika sex na ka 20 minutes. Chorea chorea.
Chorea chorea. Alafu nyi madenge hapo nje, shikisha na fresh ama juice fruit. Tabia kushikisha na njugu, achia watu wanyege. Chorea chorea.
Chorea chorea. We demu umeshikisha jaba unahangaika alafu unapatana na mimi unapatana na kitemeo. Chorea chorea.
Chorea chorea.
Hakuna kitu inakuanga na steam fiti kama jaba. Chorea chorea.
Na maji za jaba zizilala kwa mwili yangu, lazima nishushe nyavu. Chorea chorea.
Hakuna boy ako na mbegu tamu ka boy anakula jaba. Chorea chorea.
Like they don't care. Wanasema kwani kubeba mimba ni nini? Guys, sisi watu wa acheni sasa tuongee mambo ya majenzi. Majenzi saizi mahali wako, sisi watu wa millennials tulikuwa sana tunaogopa sana kubeba mimba ukiwa teenage. Unaona, cause tulikuwa tuna believe kuwa bado yani bado wewe ni mdogo. Unaona, so tulikuwa tunaogopa sana. Pia tulikuwa tunaogopa sana ukimwi. Yaani mimi acheni niwaambie, kama mimi kwa hii dunia nikiwa teenager hakuna kitu nilikuwa naogopa kama mimba na mtoto. Mi hata mtoto wangu guys, mi mtoto wangu nilipata nikiwa 25, nikielekea 26, hapo ndio nilipatia. But those ages nikiwa 18, 19, 20, nilikuwa naogopa mtoto kama kitu kingine. But saa hizi majenzi hapo tukipita hapo majenzi sasa hata walikuwa wanasema hawazai. Walikuwa wanasema hawazai watoto. But this generation ya kutoka Dandora yani imekuja ikatustua. Yani mpaka huo unaona mtu na nika teenage, ni katoto kadogo hata kajafikisha 18 years, kanakuja na hadi kubeba mimba sijui ni nini, cholea cholea. Kwani kubeba mimba ni dhambi? Cholea cholea. Mtoto mwenyewe ameshika karatasi hivi ya jamba. Ana nini tu, anashikisha tu. Ati cholea cholea. Ati boy wangu anaenda shot moja, wako akienda shot 10 na nikajamba. Cholea chorea. Watu wangu. Yani nakwambia hawa mateenage wanajua hata kuliko wazazi wao. Mi sijaiona hivyo. Yani mi nimewasikiza nikasema, oh my goodness, where are we heading to?
Nawaambieni wazazi, kama uko na mtoto wako, mi acheni niwaambie, mtoto wangu ni ako na simu, but I will always control that. Mimi nakwambia hata akikuja na simu, akuja na simu sijui amejinunulia, labda kama hakai kwa nyumba yangu, but I will always control venye atatumia hiyo simu mpaka ile time atafikisha 18. Hawa ni watoto wadogo, hata vijana wadogo wenyewe ni wadogo, wako 16 years, wasichana wako 16 years, kila mtoto ako na mimba pale, na yani hata ukiangalia venye wamekaa, yani unawahurumia tu. Alafu wako na zile lines ni zile braids, wameshuka zile braids za makaras, red, yellow, green. Yani ukiangalia mtoto, she's very very young and very innocent, lakini mambo yenye inatoka kwa hiyo mdomo ya huyo mtoto, oh my God, mpaka we mwenyewe unaogopa, unaogopa kabisa, unashindwa hawa huyu ni hawa ni watoto ama ni nini? Guys, mi nimestuka like ati cholea cholea. Guys, nitawawekea hizo video nyinyi musikia hapa muone vyenye mahali tumefika. You know guys, hizi si zile hizi tulikuwa tunasema ati watoto wana ati tunawapelekea walimu, at the teacher are the one to guide them. Kana mtoto wako chini, saa hizi dunia imeharibika sana. Guide them, try to put for them some limit. Some tunazitanga boundaries. 'Cause ukikosa mtoto wako akienda tu hivyo, woi woi, we mzazi umetoka kwa ile shida ya kuwalea na zile mashida zenye ziko na uchumi, alafu tena okay, wanasema tunasema mtoto anakujanga na sahani yake. Sijui mbona hii simu inajitani. Tunasemanga mtoto anakujanga na sahani yake, but guys, mahali tuko saa hizi atuseme mtoto atakuja na sahani yake, alafu mtoto wako ni teenage, hata hajasoma, ashaanza kupata mimba. Let me tell you, sijui kama mnajua, okay, unaona education is very very important. Hata heri mtoto wako afike form 4, lakini asifike class 8, aachie hapo. It will be the worst worst thing. Acha mtoto wako at least hata kama atapata hii afike hiyo high school. Afike form 4 hata kama atapata E. Unajua hiyo nini, hiyo masomo ya high school huwa inasaidia sana. Okay, kuna watu wengi, kuna watu wanasema hey, mi niko hapa niko na kazi na sijafika nini. Ukiangalia mtu mwenye amefika high school na mtu mwenye hajafika high school, listening capacity yake, oh my God, sijashiba kulala, I'm sorry for that guys. Listening capacity ya mtu mwenye amefika high school na mtu wa class 8 inakuanga very very different. Hawa watoto, mtoto atafika mahali anataka kutravel, mtoto hajui hata kusoma, mtoto hata mwenye anajua tu Kiswahili na hiyo kucholewa cholewa na kupigwa miti, hakuna kitu ingine anajua. Alafu hawa hii generation ya saizi sasa, mtu akishachukua ka smartphone pale, hakuna kitu ingine anafikiria, ni bado tu na simu. Sasa unaona hawa watoto wao wanajua tu jaba, bado sina simu, hakuna kitu ingine. Katoto kamekonda na mtoto mwenyewe amebeba mimba. Ha? Unasikia mtoto akisema ati kwani kulala na boy watano ni shida? Ati cholea cholea. Ati kwani kulala na boy watano ni shida? Cholea cholea. Ah, jamani, where are we heading to? Where are we heading to guys? We acheni niwaekee hizi video hapa msikie, cause hii generation nawaambia watu wangu, inastua. Inastua. It's just crazy. It's just crazy. They are just on another level. Yenye hata sijui ni ujinga ama ni uelevu. Na by the way wanasema tusiwa sabaze, wao hawana shida, wao ni kucholea cholea tu. It's not a big deal for them. Ni kucholea. Nyinyi ndio mko na shida, wao wanacholea tu. Hii ni simu yangu inataka kuwapatia bedroom tour yote. Naona tu inajizungusha inajizungusha, inataka tu kuwapatia nini? Bedroom tour, sijui kwa nini. So guys, nawapenda sana. See you in the next video. Hawa watoto guys, for me I think they need guidance and counseling. Hawa watoto wanafaa wakuwe na Wapate tu watu wenye watawapatia guidance tu, wakae na wao tu chini, cause kitu yenye itawaramba kutoka hapo hawajui. Although hao watoto ni wenye unapata mtoto ashazaa na yani hakei, ni mtoto amzae amweke hapo, yeye anatoka anaenda zake. You know, these kids wanafaa waongeleshwe. Sure. So nawachia hapo. Love you so much and see you in the next video.